Ehe, kwanza Bwana Abdul, tuelezee kwanza pambano lilikuwaje, mapokezi kule yalikuwaje, changamoto ulizokutana nazo na mpaka ukafanikiwa kukutana na mpinzani wako mpaka ukashinda pambano.
Mapokezi kule yalikuwa mazuri, tumetoka hapa safari vizuri, tumefika kule mapokezi tumepokelewa vizuri, tumelala sehemu nzuri, hamna matatizo yote, hamna changamoto yoyote, tumeenda kupima vizuri, tumeonana na mpinzani, hamna matatizo yote. Siku ya fighting tumeenda sehemu ya tukio salama, tumewekwa tumefika katika chumba cha kubadilishia, tumebadilika vizuri, kila ni huduma zote tumepatiwa kwa usahihi. Muda wa fighting umefikia, tumecheza fighting yetu, tumemaliza fresh, tumepata ushindi kwa point. Hamna changamoto zozote tulizokutana nazo.
Mpinzani wako unamuelezeaje?
Mpinzani wangu ni mzuri, bondia mzuri, sio bondia kumbeza. Sema nimemshinda kutokana na mimi mwenyewe nimefanya sana mazoezi, ndio maana nimepata ushindi kwangu mimi, umefanikiwa kuja ushindi kwangu.
Uligundua kitu gani wakati unacheza naye, labda ugumu wake uko sehemu gani, na ulijua ili pambano kama wakati pambano lishaanza ulikuwa unajua kabisa kama ili pambano mimi nitamaliza kwa pointi au natafuta KO au nikikaa vibaya mimi ndo naweza nikapoteza?
Mpinzani wangu alikuwa mjanja, sababu yeye alikuwa anasikilizia, alikuwa anategemea sana kupigana ngumi za karibu. Niliona kabisa kwa yeye anavizia sana ngumi za karibu, apige ngumi kali. Sasa mimi nilivyogundua mchezo wake, kwa mimi nikawa sichezi na yeye mchezo ambaye formula anaitaka yeye, mimi nikawa nacheza mchezo wa kucheza nje na score jab na score right na score 1 2. Yeah. Mpaka raundi tumemaliza nikapata ushindi mimi wa point.
Okay, sawa, umeshinda kwa pointi, lakini watu wanasemaga mara nyingi mtu akiwaga ugenini kushinda kwa pointi inakuwaga ni ngumu sana, hasa ukicheza ugenini.
Ndio. Ndio.
Wewe ili ushinde kule lazima upige KO ama vingine sio pointi. Nini ambacho umekiona ambacho pengine majibu pia yakaja kwamba wewe umeshinda lakini umeshinda kwa pointi?
Yaani pale hakuna kitu cha ugumu, sababu hata mimi niliforce KO nikashindwa, nikaamua nikaona bora ni score kwa point. Kweli nimescore kwa point sababu nimescore ngumi nyingi, wameshindwa kuninyima kwa point sababu nimescore ngumi nyingi sana. Kuanzia yani kama raundi zote nimescore mimi kwa point. Huo nimepata ushindi mzuri. Hakuna mtu kama ukimaliza kwa KO wala kwa nini, yani kinachotakiwa mtu kucheza ngumi nzuri, ukimshambulia adui yako vizuri, wa majaji wanaona, wamenigia wote majaji wote watatu nimepata mimi ushindi. Majaji wote.
Labda neno moja kwa Watanzania ambao wanaamini mabondia wakitoka nje mara nyingi wanaenda kupoteza, lakini umekuja nyumbani, umerudi na ushindi na umeweza kuwakilisha Tanzania.
Kikubwa mimi ninachoamini ni mikazo tu na kikubwa ni mazoezi. Yeah, hamna kitu kigumu kinachoshindikana sababu wao wenyewe pia ni binadamu kama sisi na wanafanya mazoezi kama sisi. Kikubwa ni kufanya mazoezi tu kwa juhudi ndio kitu kinachotakiwa. Tunaweza kwenda nje tukaenda kushinda, na mimi sio wa kwanza Mtanzania kushinda. Watanzania wengi sana wanaenda nje na wanashinda. Wanaoenda wengine wanaopoteza, sijajua kama kimazoezi yao au wenyewe wana njia mbadala zingine za kupoteza. Lakini kikubwa ni mazoezi. Popote ushindi unapatikana, iwe nyumbani iwe ugenini.
Baada ya kurudi nyumbani sasa, nani unamtamani?
Mimi hapa mbele yangu sina bondia ninamtamani. Mimi Abdul Ubaya, bondia anajulikana na mapromota wote, nikiletewa kazi mimi nafanya kazi. Siwezi kusema namtaka fulani au fulani. Ya, bondia yoyote nitoletewa, bwana Abdul Ubaya atakuwa pambane na mtu fulani, nitapambana naye.
Kwa hiyo yote aje.
Yoyote aje mbele yangu, yani kwa uzito wangu tumekaa chini, wameenda sawa na meneja wangu, mimi nacheza. Sichagui bondia.
Watanzania watarajie kukuona lini ulingoni tena?
Yaani hapa Tanzania watarajie kuniona ulingoni mwezi wa 7 hapa. Na fighting nyingine mwezi wa 7 naweza kucheza na Mganda papa tarehe 27 ya mwezi wa 7.
Shukrani sana Mwamba. Hongera.